Halo, halo, halo watazamaji, hamjambo? Good morning, good afternoon, guten Tag, namaste. Yote yote yote, salamu kwenu. Kama kawaida, mtangazaji wenu Celina naongea kutoka Denmark. Karibuni sana kwenye kipindi ambacho mnakipenda. I hope wote mko vizuri, mko wazima, mnaendelea vizuri na kazi zenu. Asanteni sana kwa kunifuatilia, asanteni sana kwa kujoin. Kwa wale wote ambao mmesubscribe, ni wapya kwenye channel yangu, nawashukuru sana na nawakaribisha, karibuni sana. Kwa wale ambao mnapita tena kwa mara nyingine bila kusubscribe, jamani, naomba msubscribe, mlike na kushare. Kwa wale wengine ambao tuko tangu pamoja tumeanza siku zote, nawakaribisheni tena, karibuni sana. Mimi kama kawaida yangu Celina, niko hapa tena kuongea kidogo leo. Leo niwape tu kichekesho kimoja. Nilikuwa kwenye kozi moja hivi kwa ajili wanaita NADA. NADA ni kifupi cha wanaita National Acupuncture au Acupuncture Detoxification Association. Hii inakuwa ina detox mwili, ni matibabu niweze niseme ni ya kienyeji au sio kienyeji, lakini yametokea huko East. East ni practice sana wanazifanya, ni kama acupuncture, lakini hii inaitwa NADA. NADA ni kitu ambacho wanaweka sindano kwenye masikio. Kwa hiyo zinatakiwa ziweke sindano tano huku na sindano tano huku, alafu unaweza ukaweka sindano moja hapa katikati. Inasaidia sana kwa watu ambao wana matatizo, labda matatizo mental health, yani kitu chochote kile ambacho wengine wanashindwa kutulia, wengine wana kwa mfano mlevi anataka labda kuacha kunywa pombe, lakini akitaka kuacha anapata ile shida ya kuto kuacha, muda wote unataka tena, au wanaotumia madrugs pia yani kuna vitu vingi sana hii NADA inasaidia. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa kwenye hiyo kozi, masikio haya yote yanauma, siku 3 tunajaribishiana wenyewe kwa wenyewe kwenye masikio. Leo niliwaambia leo nitatoa sikio moja, sikio la pili sikutoa, manake yanauma. Sindano tano kila siku na unachoma mle mle. Lakini faida ni kwamba nimeweza kujifunza kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo wewe kama una shida yoyote, unashindwa kulala, unashindwa yani ni vitu vingi, una depression, una stress, una chochote kile ulichokuwa nacho, wewe niambie tu, mimi nitakuja kukuwekea hizo sindano. Kwa sababu anyway hizo ni sindano za masikio, ni huchomi tu kwenye sikio, ni sindano ambazo inabidi utafute zile engo ambazo unatakiwa kuzichoma. Ndio maana tumechukua mafunzo. Mafunzo yanatakiwa yawe ya siku 5. Kwa hiyo tumefanya siku 3, siku nyingine tutaendelea tena wakati mnaendelea kutrain. Kwa hiyo ni kozi nzuri sana, nimejaribu kuangalia, nimeona wanatumia sana Kongo, wanatumia South Africa, wanatumia Uganda, wanatumia Kenya, wanatumia Sudan. Lakini Tanzania sijaona kama wanatumia, kwa sababu hizi nchi nilizozisema ni kutokana labda na vile watu wamepata trauma, watu wame vita ambao wamekuwa kwenye vita. Kwa hiyo wengi wao, wengine wanashindwa kupata usingizi usiku, wengine yani zile flashback zinawajia mara kwa mara. Kwa hiyo wenzetu hizi nchi at least wamepiga hatua, wanatumia hii alternative au matibabu kama haya. Kwa Tanzania sijaona katika vile vitabu ambavyo nimesoma, labda imetokea sasa hivi Wameanza, lakini sana sana ni kwenye vituo vya afya, vituo vya mapsychologist, wanatumia hata kwenye majela, wanatumia sehemu zote za mental health, wanatumia sehemu zote ambazo watu wako drug addicted, wanatumia tu sehemu nyingi, na inasaidia sana. Naweza nikawaambieni kwamba inasaidia sana sana sana, kwa sababu ile inakuja inatoa sumu ambayo iko mwilini, na anyway inasaidia kwa kifupi. Kwa hiyo ndo nilikuwa kwenye hiyo kozi, masikio yangu tu kwa sababu meusi lakini yangekuwa mekundu, yangekuwa kama ya wazungu mngeona wekundu ambao masikio yamenani. Hata wenzangu walinitania wakasema, ah, hatuoni masikio yako yamekuwa mekundu kama ya kwetu. Naambia ndo faida ya kuwa mweusi. Kwa hiyo hiyo ndo nilikuwa nimeifanya, nimeimaliza. Basi nikaona ngoja niwaambie kidogo. Kwa hiyo nimekuwa na hiyo kozi. Ni kozi nzuri, ni kozi nzuri sana. Of course ina cost, lakini hiyo ni another story. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Sawa, nilichotaka kuongea leo bwana, nataka kuongea kuhusu, mimi kama kawaida huwa naongelea mambo ya watoto au mambo ya familia. Ndo maongezi yangu makubwa yanakuwa hivyo. Kuna documentary kwanza ilitokea kwenye taarifa ya habari. Sijui, ngoja niwaeleze kwa kifupi. Kuna wanawake wengi ambao wana shida za kupata watoto. Hilo ni grupu la kwanza. Kuna wanawake wengine ambao hawataki kupata watoto na wanaume. Hilo ni grupu la pili. Na kuna wanawake ambao na waume ambao pengine katika hawa inawezekana kwamba labda ni mwanamme anakuwa hawezi kutengeneza watoto, niseme hivyo. Kwa hiyo hili ni kundi lingine. Sasa wenzetu huku Ulaya, unajua kuendelea sana nako kunakuwa na shida zake na kunakuwa na raha zake. Miaka mingi iliyopita, sijui kama imeshafika miaka 30, sikumbuki, lakini walitengeneza mtoto ambaye alizaliwa kwenye incubator, ilitokea Uingereza. Yule mtoto alizaliwa hana baba hana mama, lakini wataalamu wanasayansi walifanya hiyo wakaweza kutengeneza yule mtoto. Kwa hiyo ni mtoto ambaye anaishi mpaka leo hii yupo, lakini kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilijitokeza hapo katikati, kwa sababu imagine mtoto ambaye hana baba hana mama, kwa sababu identity yake inakuwa ni ngumu kueleza, lakini ilitokea. Halafu wakaja huku nchi nyingi za Western, wakaja wakafungua kliniki nyingi kwa ajili ya kuwasaidia wale wanawake ambao wanashindwa kupata watoto. Kuna hapa tusichanganye, kuna kitu kinaitwa surrogate. Kuna surrogate na kuna hizo kliniki ambazo zilikuwa zinapandikiza mbegu kwa wanawake ili wapate watoto. Surrogate ni kwa sababu kuna wanawake wengine ambao matumbo, mifuko, hawana ile mifuko ya uzazi ipo, lakini hawawezi kushika mimba. Kwa hiyo mtu kama yule wanachukua yai lake na zile mbegu za kiume, wanaenda wanampandikiza mwanamke mwingine ambaye anakuwa anashika mimba. Kwa hiyo ile inaitwa ni surrogate. Surrogate mother. Unajua kabisa kwamba baba na mama ni wepi, na yule mama anajua kabisa. Hiyo inafanyika sana, inafanyika huko India, inafanyika Amerika. Wengi wanawalipa wale wanawake ambao wanakuwa wanawashikia mimba kwa ajili ya kuwazalia watoto. Kuna wanawake wengine wenyewe hawataki tu kushika mimba, hataki ile vurugu ya kuzaa. Kwa hiyo pia na yeye anatumia surrogate, wanamshikia watoto. Wengine ndo hawa wenzetu hawa, kwa mfano wanaitwa nani hawa watu waite mashoga, ambao na wao hawana Wanaenda pia kuwalipa hao watu wa surrogate. Anachukua labda mwanamke ambaye anataka amshikie au whatever it is, lakini wanaenda wanawapa wale wanawake, wanawashikia mimba. Kwa hiyo hiyo inaitwa surrogate. Bado unanifuata? Comment, share na usubscribe. Okay. Yeah, sasa ngoja niendelee. Sasa kuna hilo kundi la wale wanawake ambao yeye hataki kuwa na mwanamme lakini anataka mtoto. Hataki kuwa na mwanamme lakini anataka kuwa mtoto. Kwa hiyo sasa hili kundi ndo mimi nitakaloliongelea leo. Naliongelea kwa sababu kuna documentary evidence zipo. Kuna daktari mmoja saizi ana miaka 90, mzee mmoja yuko Sweden, alikuwa na hiyo kliniki yake, ana practice, anasaidia wanawake kuwapa mimba. Ina maana kikawaida ni kwamba inatakiwa wanaume watoe hizo mbegu, zinapelekwa kwenye nani wanaitwa seed donors, na wanakuwa anonymous. Hakuna mtu ambaye anataja jina lake kwamba mimi nitachangia. Hapana, inakuwa ni mambo ya siri siri yanafanyika. Kwa hiyo zinatolewa zile, zinawekwa kwenye hiyo benki, alafu mwanamke ambaye anataka mtoto anaenda anachagua pale kwamba labda mimi nataka iwe hivi na hivi na hivi, kwa hiyo wanampandikiza hizo mbegu. Sasa kilichotokea sasa ni ile niite, sijui kama ni mlaumu daktari, of course nitamlaumu kwa sababu amekiuka integrity ya kazi yake. Daktari alichokuwa anafanya 10 years, kipindi cha miaka 10, wanawake waliokuwa wanakuja kwenye ile kliniki, yeye alikuwa anawapandikiza mbegu zake yeye mwenyewe. Anawadanganya kwamba anachukua za watu, lakini kumbe alikuwa anawapandikiza yeye mwenyewe. Kwa hiyo amepandikiza wanawake wengi sana. Wanawake wengi wengi wamepata watoto, lakini ni watoto wake yeye mwenyewe, na alikuwa hasemi. Alikuwa hasemi kwamba ni yeye. Ikaja ikatokea kesi moja. Hii kesi mtoto alizaliwa na baba na mama, lakini yule mwanamme alikuwa hana uwezo wa kuweza kuzalisha mtoto. Kwa hiyo baada ya mtoto kuzaliwa miaka 2 tu, wale watu wakaachana. Kwa hiyo walivyoachana, wamepeana talaka nini na nini. Baba anakataa, anasema kwamba mimi siwezi kuendelea kusema nitalipa pesa yoyote ya mtoto, sitaki kuwa kwenye maisha ya mtoto kwa sababu huyu mtoto sio mtoto wangu. Unaona sasa kasheshe inavyokuja. Anasema kwamba huyu mtoto sio mtoto wangu, kwa hiyo mimi siwezi kulipa, siwezi kufanya kitu chochote na siwezi kukubali kwamba mtoto ni wangu. Hii ilileta shida mpaka wakafikishana mahakamani. Kwa hiyo walivyoenda mahakamani, gesi nani alikuja kutoa ushahidi? Yule dokta aliitwa pia kuja kutoa ushahidi. Amekuja ametoa ushahidi, lakini asiseme wakati anajua kuwa yeye ndo baba wa yule mtoto. Lakini ameuchuna kimya, ameuchuna, ametoa ushahidi nini nini. Kwa hiyo mahakama ikampa right yule bwana kwamba hatakiwi kwa sababu mtoto sio wa kwake, ikakubalika. Kwa hiyo sasa hii ikaanza kuweka sasa question mark kwamba huyu mtoto yule sasa anataka ajue baba yake ni nani. Mtoto amekuwa, ndo ile nimeiongelea ya Britain, mtoto wa incubator. Lakini sasa huyu mtoto huku ambaye baba yule aliyedhani kuwa aliyekuwa baba yake amekataa. Kwa hiyo yule mtoto anataka identity. Hapa ni identity crisis ndo inaingilia kati. Kwa hiyo sasa wafanyeje? Ile ikaanza sasa kufungua watu wengi. Mwanamke mwingine akajitokeza na yeye akasema, hata mama, nataka nijue babangu ni nani.
Kwa sababu unakuwa kwa kweli ni shida, unakuwa hauna identity. Nitaieleza kwa kirefu. Basi kwa hiyo yule mwanamke mama anasema mimi kwa kweli sijui mwanamume ni nani, lakini kliniki niliyokuwa ilikuwa ni 1 2 3. Wakajaribu kufuatilia, wakajaribu kufuatilia. Wale watoto wako wengi. Yaani mbaya zaidi ni kwamba yule dokta kule alikokuwa na practice ni mji mzima. Imagine ni mji mzima. Kwa hiyo watoto wamezaliwa wengi, watoto ni wa kwake. Na yeye mwenyewe pia alikuwa na ndoa yake na watoto wake wengine, lakini huku amezalisha hao watoto aliopandikiza 10 years period. Sijui amezalisha watoto wangapi. Kwa hiyo sasa hawa watoto, yani kila mtu sasa anatafuta babake, anatafuta baba wapate, yani wapate ile clarity kwamba mimi ni nani. Mimi ni nani? Nina baba, nina mama sawa, baba ni nani? Na huku upande wa baba kuna magonjwa, kuna yani unajua ukija ukiumwa, ukiwa mzima ni sawa, lakini ukija ukiumwa unatakiwa labda ufanyiwe operation, labda wanataka wachukue sijui bone marrow, sijui wafanye nini. Yani hivi vitu vyote watataka kupata history ya ukoo. Kwa hiyo sasa hawa unarudi wapi? Hujui wapi uende, kwamba kuna magonjwa ya kuambukiza au kuna magonjwa ya kurithi, sijui nini. Yani vitu vingi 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 vinakwenda kufumka hapa. Kwa hiyo yule mwanamke, yule ni mwanamke nimuite kwa sababu ni dada tu mtu mzima saizi, akaamua hapana, inabidi afuatilie ajue baba ni nani. Kuja kugundua, amekuja kugundua baada ya kuchukua DNA, ikagundulika watu wengine sita. Watu wengine sita wamekuwa na DNA moja na yeye. Na baba ni yule yule dokta. Sasa hawa ni wanaojulikana, na hawa sita, katika hawa sita wote wana watoto, yani kuna watoto na wajukuu wataendelea kutokea. Kwa hiyo hapa fear inakuja kivipi? Kwamba hawa watu inaelekea, ndo hiyo worst scenario, inaelekea kwamba yule mzee kwa sababu amezalisha watoto kila kona, wale watoto wanaweza wakaja wakawa ma boyfriend na girlfriend au wajukuu. Jaribu kuimagine, yani ame mess up everywhere. Kwa hiyo wale watoto inawezekana ni kaka na dada, wanaweza wakaja kuoana, wakaja kutembea pamoja, wakazaa watoto. Yani ni vitu vingi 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 ambavyo vimefanyika. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Yule inasikitisha kwa sababu yule mzee dokta alipigiwa simu. Anyway, alipigiwa simu na TV journalist na kuulizwa kwa nini alifanya kitu kama hicho. Anasema kwamba mimi nilikuwa nasaidia. Anasema mimi nilikuwa nawasaidia tu. Wala sikuwa nahitaji, yani sio kwa sababu nahitaji watoto, no. Mimi nilikuwa tu nasaidia. Kwa hiyo ninaona nimefanya kitu kizuri, nimesaidia jamii. Kwanza niko miaka 90, sikumbuki kilichotokea. Wanamuuliza basi utuambie hata kama ni watoto wangapi wamezaliwa, yani ni wangapi? Anasema sikumbuki. Sikumbuki. Lakini ni kipindi cha miaka 10 huyu dokta alikuwa anapandikiza wanawake watoto mbegu zake yani. Hiyo ndo iliyotokea. Kwa hiyo amehojiwa, amekataa. Anasema mimi sioni kama nimefanya kitu chochote kibaya. Like, subscribe na share kabla hatujaendelea. Okay. Haya, ngoja niendelee na hii story. Kwa hiyo sasa akahoji, akakataa, amesema mimi sijali, I don't care, mimi nilifanya hivyo kwa kusaidia tu. Wakati anaongea akasema ninajua ninaongea umeniweka kwenye speaker. Na hivi vitu vitarekodiwa popote pale, utavituma popote pale, lakini mimi nilichokifanya Mimi nilikuwa nasaidia, kwa hiyo sioni kama nimefanya kitu chochote kibaya. Na pale walikuwepo mvulana na msichana. Yule mwanamme mtoto wake sasa nimuite ni mtoto wa kiume, mtoto wake. Yule mtoto wake wa kiume alikasirika. Alikasirika. Anamwambia kweli unaweza kufanya kitu kama hicho? Oh, saizi siwezi kuongea kutokana na mambo ya kazi, integrity ya kazi. Akamuuliza kweli ulikuwa na integrity wakati unafanya hivi vitu ukiwa dokta? Ulitumia hicho kitu kinaitwa integrity, ulitumia ethical za kazi. Umekuja umezaa watoto, basi tuambie ni watoto wangapi ni umewatengeneza kwa njia hiyo. Anasema siwezi kusema. Anamjibu mtoto sasa huyo wa kiume, ina maana ni mtoto wake. Unaona, yani ilikuwa yule mtoto wa kike hakuweza hata kuongea, hakuweza hata kuongea. Anasema kwamba yani ni too much, kwamba imagine unakuwa hauna identity, afu mtu ambaye amefanya vitu kama hivyo hataki kukubali hata lile kosa ambalo amelifanya. Na watoto wake sasa, watoto wake wale ambao amewazaa kwa huyo mke, ambao wako sasa brothers and sisters, ina maana wale watoto kama wanakubali na wao kutoa DNA zao, basi watajulikana sasa ni watoto wengi. Lakini kutokana na programu ilivyotolewa ni kwamba wengine hawataki, kwa sababu hata yule mvulana aliomba sura yake isionyeshwe, kwa sababu inamharibia, inaharibu maisha ya watu. Imagine kama yeye labda ana watoto na yeye mwenyewe labda anafanya kazi, kwa hiyo wapi atapeleka sura yake kwamba baba yake kumbe ni yule dokta ambaye alipandikiza tu watu mbegu, na hataki kukubali kwamba alichokifanya, basi aseme hata samahani jamani, naomba tu iwe nina watoto wengine muweze kuwa labda kitu kimoja. Wanachotaka wao, wanataka awaambie ni watoto wangapi wamezaliwa kwenye hicho kipindi, yaani ni wanawake wangapi ambao waliwafanyia hizo shughuli, lakini amekataa kusema, amekataa kusema. Kwa hiyo hiyo ndo imetokea kwa kifupi. Labda nyinyi, sijui watazamaji, mnalionaje hilo? Mnalionaje hilo? Na waachieni nyinyi swali muweze kujibu. Kwa maoni yangu mimi naweza nikasema tu kwamba yani sometimes sisi wamama tuache uselfish, kwa sababu unavyosema leo kwamba mimi sihitaji mwanamme wa kuzaa naye mtoto, ni wewe, ni wewe, sio mtoto. Mtoto hajakuambia kwamba mama unizae mimi bila baba, lakini wewe ndo umeamua uzae mtoto bila baba. Unategemea nini? Hilo swali niulize, yani unategemea nini huyu mtoto atakapokuwa? Unafikiria hatataka kujua babake ni nani? Kuna mtu yoyote ambaye hataki kujua babake ni nani? Kila mtu anapenda ajue babake ni nani. Wewe unasema kwamba sitajali, nitalea mwenyewe mtoto. Maisha ya huku Europe yamekuwa yako, yani maisha yako juu sawa, lakini wanawake wamepewa sana right za kila kitu. Kwa hiyo mtu anaona kwamba niwe na mwanamme wa nini, naweza nikalea mwenyewe mtoto. Unapata pesa, unasaidiwa, unafanya hiki, lakini hufikirii huyu mtoto kesho atakuwaje. Kwa sababu hata nyumbani hapa Tanzania najua wale watoto ambao wamama wanasema sitakwambia babako ni nani, mmegombana na mwanamme, unaficha mtoto umwambii babake, lakini ule mtoto atamtafuta tu babake. Lazima, yani kuna kitu kina miss, kuna piece ina miss. Kwa hiyo lazima amtafute baba yake ili mtu apate ile picha kamili kwamba mimi binadamu baba yangu ni nani na mama yangu ni nani, hata kama hawako pamoja, lakini ile tu kujua kwamba nimetoka wapi, belongings, kwamba mimi ni mtu wa wapi, ile kila mtu itamsumbua. Kwa hiyo sasa wewe mama unavyoamua kusema kwamba mimi sijali, nitakuwa tu na mwenyewe na watoto wangu na nini na nini, I'll be fine. Of course you will be fine, but what about your daughter or about your son? Kwa sababu Hawa watu watataka kujua babangu ni nani, mamangu ni wewe, lakini babangu ni nani? Kwa hiyo haya mambo sometimes tukae tunafikiria, kwa sababu watoto wengi wanakwenda kweli kuwashtaki wazazi kwa sababu ulifanya hiki kitu kwa uselfish, ulifanya kitu hiki ili utimize tu roho yako kwamba mimi nataka nami kuwa mama, basi nitaenda kupata mtoto tu. Ni kama tu unaenda dukani unanunua toys, lakini hizi toys hata unavyozinunua na zenyewe si zinakuwa zinatengenezwa kiwandani. Mtu anajua kabisa kwamba hii ni made in China, ni kiwanda fulani kimetengeneza. Unaona eh? Kwa hiyo I don't know, yani ni ngumu, lakini ni ngumu kwa sababu, ngoja ninywe maji kidogo. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, ili dude inabidi ulijaze karibu mara mbili. Ndio nakunywaga maji yangu mimi. Yeah. Like, subscribe na kushare. Tupo pamoja. Yeah, kama tuko pamoja, msisahau mimi napenda pia ningepata maoni yenu, mnasemaje. Mimi ninavyofikiria ni kwamba tuache hizi tabia za uselfish kwa sababu tunaacha watoto ambao hawana belonging, hawana identity. Imagine kwamba wewe hukumjua baba yako au hukumjua mama yako. Mama ni rahisi, ndo maana Amerika wale wenzetu wa Marekani weusi usimtukanie mama yake. Anaweza hata akakuchinja. Lakini ukimtukania baba ajali, anakuambia baba linaweza likawa mwanamume yoyote yule. Lakini mama yake huwezi kumwambia kitu. Kwa hiyo sasa wewe mama ambaye unaona kwamba sina haja ya kuwa na mwanamume, mimi nitatafuta tu mtoto nitamzaa, jaribu kufikiria kesho, usifikirie leo tu. Fikiria kesho, huyu mtoto atakuwaje? Huyu mtoto atakapokuja kuniuliza babangu na yuko wapi, nitamwambia nini? Anyway, pengine utakuwa unaishi. Je, umekufa ghafla? Hawajui hata waanzie wapi. Waanze kutafuta kwenye DNA database, aone kama kuna DNA yoyote ina mechi na yeye. Jamani, tunawasumbua watoto wetu, tunawasumbua vijana wetu, tunasumbua taifa la kesho, kama huyu mzee alivyofanya. Na hii sio mara ya kwanza inatokea Sweden, imetokea hata Amerika. Watoto ni wengi. Kuna mtu pia alikuwa ni donor, walikuja walikusanywa watoto, nadhani wale watoto walifika hata 20, sijui 20 na ngapi, wengi, na wote ukiwaona ni blonde, ni red eyes, nai red hair, red hair, sorry, nachanganya na Kidenish humomo. Anyway, lakini baba yao alikuwa mmoja, kwa sababu walikuwa wanataka nini? Mwanamke anakwambia anataka mwanamme mwenye mrefu, mwenye athletic body, mwenye nywele sijui kastania, mwenye hiki, mwenye hiki. Ni kama tu unaenda kuchagua nguo sijui kwenye catalog, unavyochagua nguo kwenye catalog, unataka iwe hivi, iwe hivi, iwe hivi. Kwa hiyo ndo hivyo walivyokuwa wanachagua, na wakawa wanachagua pia wanaume hao wenye sifa hizo, na wanaume wengi wenye hizo sifa walijitokeza wakatoa hizo mbegu za kuwasaidia hao watu. Kwa hiyo sijui tunakokwenda, anyway, dunia inakokwenda inaenda kubaya. Naweza nikasema inaenda kubaya kwa sababu tunawaachia hawa watoto matatizo ambayo hawakuyaomba. Ni matatizo ambayo wao hawakuyaomba, isipokuwa wewe mama ndo uliyataka kwa uselfish wako. Ndiyo naongea kwa uselfish wako wewe unaenda kutesa generation nzima. Kwa hiyo sasa wale watoto, kwa mfano huyo dokta kile kijiji, ule mji, ina maana wale wote wako brothers and sisters. Wataoana, ndo yale yanaitwa incest. Wataoana, watafanya nini bila kujua, sio kwa sababu wanajua, sio kosa lao, hawajui, lakini ni kosa la yule mzee naye kwa uselfish wake, kwa kuto kutimiza Ethic za kazi, kwa kuto kutimiza integrity ya kazi. Anakuambia saizi nina miaka 90. So what? Mbona unakumbuka walivyomuuliza kuhusu kesi ile ya mahakamani, alitoa details zote, alijibu kila kitu, lakini anavyoulizwa kuhusu watoto wangapi amewapandikiza anajitia hakumbuki, ila anakumbuka, anajua vizuri watoto wangapi wamezaliwa. Kwa hiyo anasema yeye alikuwa anatoa msaada kwa Kidenish wanasema godgørning. Nilikuwa ninasaidia, nilikuwa natoa msaada kwa wale ambao hawajiwezi, kwa wale ambao hawana kitu chochote yani, kwa sababu wanawake wengi walikuwa desperate, wanataka, ilikuwa fashion wakati huo kwamba mi nitazaa tu bila mwanamme. Kwa hiyo hiyo ndo nimeona kidogo niseme. Wewe toa maoni yako, unafikiria nini kitu kama hicho? Je, ingekuwa wewe ungefanyaje? Nakupa hili swali, ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungeenda na kwenda kununua na wewe upandikizwe, au ungetafuta mtu ambaye unamjua ukapata mtoto naye? Until next time, tuonane tena. See you in my next video. Like, share and subscribe. Take care. I love you all.